Ulikuwa Chadema kwa takriban miaka mingi zaidi, lakini ulitoka Chadema ukaenda Chama cha Mapinduzi CCM. Najua kwamba unaifahamu Chadema vizuri, unafahamu katiba ya Chadema ilivyo, unaona. Nataka tupate ufafanuzi sasa kwa haya ambayo yanaendelea pia sasa hivi kupitia Chadema. Chadema walihususia uchaguzi huu wa 2020 na wao wakasema kwamba utambui uchaguzi huu na ni moja uchaguzi haramu pia kwao. Ina maana waliwazuia wabunge wao wote kwamba wasiweze kuingia bungeni. Lakini wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mmoja ambaye ilipatikana Aidan alienda nani bungeni, lakini ameenda kwa niaba ya wananchi wake. Lakini juzi pia tumekuja kushuhudia pia tena ghafla bin vu, tunaona wakina Limande Mdee, Esther Bulaya pamoja na Esther Matiko na wengine takriban 19 wameenda kuapishwa katika nafasi za ubunge viti maalum. Lakini kuna sintofahamu nyingi ambazo zimeendelea. Katibu mkuu wa Chadema aliibuka kusema kwamba hilo alifahamu na wala hawajawakilisha majina ya viti maalum. Unazungumziaje hii hali ambayo inaendelea sasa hivi?
Kwanza kama ulivyosema, kwa majina naitwa Brian Kikoti. Mimi ni mwakada wa Chama cha Mapinduzi, nilikuwa Chadema kama ambavyo umesema, lakini kwa sasa ni mwana CCM na ni kada mzuri wa CCM. Mwaka huu nilitia nia kugombea ubunge kwa Chama cha Mapinduzi na nilikuwa ni mtu wa pili kati ya wagombea 38 wakiwemo watu mashuhuri kabisa kina Profesa Msola, kina Askofu Mdegela, wako watu kina Dani Mbilinyi, akina Mwamoto waliokuwa mbunge, lakini niliwashinda kwa kura. Kura hazikutosha kufika kupata namba moja, lakini nilikuwa na mtu wa pili tena kwa tofauti ya kura chache sana. Nina imani kwanza aliyepatikana, wote tulikuwa tunastahili kuwa wabunge, kuteuliwa kuwa wagombea ubunge kwa Chama cha Mapinduzi, lakini yule chama kilipendekeza, yule aliyeteuliwa tuna imani ndio alikuwa kwa sasa ndiye mbunge wetu na ndio yuko sahihi. Na sisi tulishiriki kwenye kampeni, kumsaidia kampeni na kuhakikisha kwamba anashinda na ameshinda. Na tumesema tutampa sapoti ya hali ya juu kuhakikisha anawatumikia wananchi, kwa sababu moja ya vitu muhimu sana ambavyo tuna sisi wanasiasa tunataka kusaidia maendeleo, kwa wananchi wetu wapate maendeleo. Hakuna kitu kingine zaidi, ni maendeleo. Sisi hatutafuti fursa binafsi, tunataka wananchi wapate maendeleo. Kwa hiyo kama anapatikana mtu ambaye anaweza kupeleka maendeleo mbele zaidi, si mimi niko naye bega kwa bega kabisa. Na labda sasa ndio narudi nyuma, kwa nini sasa nilitoka Chadema na kurudi CCM? Hiyo ndio hoja yangu kubwa sana. Mimi naona kwamba Dr. John Joseph Pombe Magufuli kafanya kazi kubwa, kaleta maendeleo. Kwa hiyo ndio maana nikaona sasa sina sababu ya kuendelea kumpinga binafsi. Ndio maana nikarudi Chama cha Mapinduzi. Sina jambo lingine, na wala sikugombana na chama changu kile chama cha awali Chadema, wala sikukorofishana nao na sikutukana na sitaweza kutukana. Mnaweza kusema tu kwamba mimi ni mdau wa maendeleo. Ninapokuta kuna maendeleo na msapoti mtu kwa 100%.
Na bado unakiheshimu chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Kwa sababu kwanza nchi yetu inatambua mfumo wa vyama vingi. Na mfumo wa vyama vingi, na nikueleze tu kwamba Chadema ndio mimi imenitambulisha kwenye ulingo wa siasa. Kwa hiyo nikileo nikisema naitukana nitakuwa ni mtovu wa fadhila kabisa. Ila siwezi kukubaliana nao na baadhi ya mambo ambayo labda wanayafanya. Kwa sababu kama tulivyosema, wanasiasa wanapingana kwa hoja. Kwa hiyo unaposhindana kwa hoja, inapofika wakati unatukana, sasa hii inakuwa kidogo na unaenda nje ya ile hoja ambayo inasema tushindane kwenye siasa. Kwa hiyo nawaheshimu sana na nitaendelea kuwaheshimu, lakini kuna mambo yao siwezi kuyakubaliana nayo. Kwa hiyo kama mwanasiasa nathamini mchango wao kunifikisha pale nilipo, na nikuhakikishie mimi ni mmoja katika watu waliotoka CCM ambao nimeshika kama sio nafasi ya katika watatu bora Tanzania waliotoka upinzani, walioshika nafasi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Mimi ni mmoja wa watu watatu bora. Sijui kama umenielewa. Ukienda kwenye sequence hata wabunge walioteuliwa, yuko Silinde hakuwa hata kwenye namba 2 bora. Wako watu wengi ambao wameteuliwa lakini hawakuwa kwenye hata 2 bora. Mimi nimetoka tu upinzani, nimechannel within 1 year, nimeenda nimekuwa wa pili. Sio kitu kidogo, sio kitu rahisi. Maanake wananchi wananitambua, wananchi wananiunga mkono, wananchi wanajua mchango wangu na walitaka maendeleo kupitia mimi, lakini na imani yule aliyopatikana tutasaidiana naye kuhakikisha tunapeleka mbele maendeleo. Nije kwenye swali lako la pili ya swala la haya yanayoendelea.
Spika wetu Job Justino Ndugai kasema juzi, na amezungumza katiba inasema nini na amezungumza sheria inasema nini. Kwa mfano, amezungumza sheria inazungumza namna ya upatikanaji wa viti maalum. Katiba inasema 5% ya kura za ubunge. Watu wanashindwa kuelewa hapa. Kura za ubunge, yani wagombea wote wa ubunge wa majimbo zikihesabiwa zote, ukifikisha asilimia kuanzia 5 una qualify kupata viti maalum. Kwa hiyo ukiangalia Chadema walisimamisha wagombea wengi wa ubunge. Kwa hiyo ukijumlisha kura zao zote zinazidi 5%. Kwa hiyo katika tume ya uchaguzi imewapa nafasi 19. Sio za bure, sio hisani, ni kwa sababu wamequalify kupata hizo nafasi. Ni vizuri ili waandishi wa habari mkaliweka sawa ili muwasaidie wananchi. Kwa sababu watu wengine wanasema, oh, Ndugai, hao ni wabunge wa Ndugai, wameteuliwa na Ndugai. Hapana, hawa ni wabunge kwa mujibu wa katiba yetu. Katiba yetu iko very clear. Lakini swala upatikanaji wake ndio ni mchakato ndani ya chama husika. Chama cha Mapinduzi kimeshapeleka, sisi Chama cha Mapinduzi mchakato wake ulishafanyika na ulikuwa wa wazi kabisa, na bahati nzuri au mbaya tuseme hawa wenzetu hawana mchakato sahihi ambao ulionesha dunia kwamba walioshinda kwenye viti maalum ni akina nani. Lakini ukienda kwenye Chama cha Mapinduzi inaonesha kabisa walioshinda ni akina nani hata kabla ya uteuzi wa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo hata hawa kungekuwa na mchakato unajulikana, haya yote yasingetokea. Ukienda kwa mfano CCM, unajua kabisa kwamba Iringa tulikuwa na washindani wa viti maalum labda wa 15, walioshinda ni watatu. Wanajulikana kwa majina before kuteuliwa na tume, before majina kupelekwa kwenye chama. Chama kinachakata kinasema hawa waende. Kwa hiyo CCM ishapeleka majina 94 ya nafasi za viti maalum ambazo wanastahili kwa mujibu wa kura za ubunge. Chadema wamepewa nafasi 19 kwa mujibu wa kura za ubunge. Kwa hiyo zile nafasi kwanza ni nafasi ambazo sio hisani, ni nafasi ambazo zipo kikatiba na ni halali yao. La pili ni haya uliosema Mnyika ametokeza, wale wameshaapa, Mnyika ametokea amesema sio yeye hakufanya. Mimi nafikiri hiyo ni mambo yao ya ndani ya chama. Wajaribu kurudi kwenye chama, wajaribu kukaa na kutafakari na kuona ni namna gani wanaweza kutengeneza mfumo wao ukawa mfumo thabiti ambao hautakuwa na maneno maneno. Mtu kama Halima Mdee ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Taifa. Mtu kama Grace Tendega ni katibu wa Baraza la Wanawake Taifa. Mtu kama Esther Bulaya ni mjumbe wa kamati kuu ya chama. Hao nilokutajia wajumbe wa kamati kuu ya chama na ni wajumbe wa secretariat. Matendega ni mjumbe wa secretariat ya kamati kuu. Kwa hiyo kama wamekurupuka tu kwamba wamegusha wakapeleka majina, mimi hili nina mashaka nalo. Nguvu hiyo wameitoa wapi?
Lakini Chadema wenyewe wanalalamika pia, wanazungumza pia, mbali na malalamiko hayo ya kugushi hivyo vitu ambavyo tunavizungumzia na wewe hapa unaizungumzia pia, wanaihusisha serikali pia katika hili kwamba si nguvu ya kwao wao wenyewe, ina maana kuna vitu ambavyo vinavyofanyika kwa ajili ya kuilostisha Chadema.
Mimi ninachofahamu ni kama nilivyosema awali ni kwamba Chadema kama chama kirudi kwenye utaratibu wake, kiangalie ni wapi kimejikwaa, kiangalie ni wapi kimekosea. Kuihusisha serikali unaikosea, kwa sababu huu ni mfumo. Majina yanapelekwa na bungeni na tume ya uchaguzi. Anayepeleka majina kule sio mwanasheria mkuu wa serikali, sio kiongozi wa serikali, ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio inayohusika kupeleka majina bungeni. Na Ndugai kama spika wa bunge amewaapisha kwa sababu majina ameletewa na tume ya uchaguzi. Hivi wewe ndio ungekuwa spika, umeletewa majina na tume ya uchaguzi na yamekuwa published kwenye gazeti la serikali, utasema sio majina halisi? Utataka njia ipi itumike ili uhakikishe kwamba haya ndiyo majina halisi? Ndio maana Ndugai kawaapisha na yuko sahihi.
Lakini haudhani pia kwamba kwa haya ambayo yanaendelea sasa hivi kuna haja ya tume kujitokeza hadharani sasa na kuonyesha kama ni majina yamepelekwa, ni nani ambaye amepeleka majina hayo?
Sasa hayo, mimi sio msemaji wa tume na mimi sio mtumishi wa tume.
Hayo na wewe kama mwandishi wa habari nadhani unayo nafasi ya kwenda kuwauliza maswali haya watu wa tume. Lakini mimi kama mwanachama na kama mdau wa kawaida nimesema kabisa wazi kwamba kutakuwa na tatizo huko kwao, lakini kwenye mfumo kwa maana ya spika hakuna tatizo, kwa sababu spika ametimiza wajibu wake kwa mujibu wa katiba.
Haudhani sasa bunge, kwa sababu sasa hivi kuna 90% ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM. Haudhani kwamba bunge la safari hii halitakuwa lile kama watu ambao wamezoea miaka kadhaa iliyopita au miaka 5 iliyopita au miaka 10 iliyopita, bunge ambao lilikuwa linaonekana lina chachu pia zaidi?
Nikuhakikishie bunge ambalo limeshawahi kuwa na chachu kubwa sana ni bunge la chama kimoja. Kipindi hicho ilitengenezwa G25. Unakumbuka wewe? Unakumbuka G25?
Hapana.
G25 wale walidai Utanganyika, akina Mwakyembe wakiwemo, ukumbuki? Akina Kasaka, Njelu Kasaka. Lilikuwa bunge la chama kimoja na walileta matatizo kweli kweli. Kwa hiyo mimi nakwambia watu wanafikiri kwamba oh, litakuwa bunge la ndio mzee, ndio mzee. Hapana, halitakuwa bunge la ndio mzee. Litakuwa ni bunge tena. Bunge hili lina vijana wengi, 60% ni vijana wa chini, wa 40s kwenda chini. Na kuhakikishia bunge hili litakuwa ni bunge kabambe kweli kweli, kwa sababu kila mbunge atataka kuonesha maendeleo kwenye jimbo lake. Na bunge kubwa ambalo lishawahi kuleta chachu kubwa kwenye nchi hii ni bunge la CCM kipindi cha kina Njelu Kasaka. Fuatilia na usome historia, itakueleza kwamba wale walitaka mpaka tujitenge, tuwe na Tanganyika na tuwe na Zanzibar. Sio hii sasa hivi ya vyama vingi wanasema tunataka kujitoa, kuvunja muungano. Wale ndio walikuwa wanataka kuvunja muungano kweli kweli. Lakini ilikuwa bunge la chama kimoja.
Na unakubaliana na kauli hizi ambazo zinazozungumzwa sasa hivi kama Chama cha Mapinduzi na serikali hawahitaji wapinzani?
Mimi sidhani kama Chama cha Mapinduzi hakihitaji wapinzani. Mfumo wa upinzani uko kikatiba, na Chama cha Mapinduzi kina wabunge wengi tangu mfumo huu umeanza. Kilikuwa na uwezo wa kubadili katiba ya kuwa na chama kimoja, lakini hawakuwahi kufanya hivyo kwa sababu uwezo walikuwa nao. Hawa wa upinzani bado hawakuwahi kufika idadi ya kuzuia wale kupeleka mswada na usifanywe kazi. Kwa kama walikuwa wanataka bunge liwe la chama kimoja, ingefanyika kwa kupitia sheria, lakini hawakufanya hivyo. Maana yake ni nini? Bado tunahitaji upinzani. Lakini tunahitaji upinzani ule ambao ni upinzani wenye kueleweka, sio upinzani wa kupinga tu kila kitu. Hivi wewe unavyoliona hiyo mabarabara yanajengwa alafu unapinga. Unajua kuna vitu vya kupinga. Dr. Slaa alikuwa katibu mkuu wetu kipindi kile, mimi na Mwakyembe ndugu yangu tuko kule Chadema. Alikuwa na msimamo kweli kweli, lakini baadaye aliwaambia Chadema tusipobadilika kwa siasa ambazo amekuja nazo Dr. John Joseph Pombe Magufuli tutapotea. Kwa sababu Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani hakulala, aliamua kuchakata kufanya kazi. Sasa hivi nidhamu serikalini ipo. Biashara walikuwa wanapata watu fulani fulani, yani kuna majina fulani fulani ndio wanapata tenda serikalini. Sasa hivi ni mfumo, everybody mwenye kampuni ambaye unakuwa